محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسائر الأنبياء والمرسلين. اللهم اجعلها فكاكا له من النار ومن عذاب القبر ومن أهوال يوم القيامة، واغفر لهم وارحمهم واجمعنا معهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين.
Kuondoka kwa mwenzetu huwa ni mawaidha makubwa sana kwa sisi tuliobaki. Ndio maana msemaji alisema kullu bini untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa manqulu fa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmulu. Kila aliyezaliwa na mwanamke ajitambue kwamba yuko kwenye kiu hiyo hiyo. Yule mwenzetu wakati wake umefika tu, na huko aliko anatutarajia sisi huku tumuombee dua. Istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu alana yusal. Ndio maana tunakusanyika, tunajitahidi safari yake hii iwe safari nyepesi. Tukiombeana katika safari za kawaida huwa tunasema Allahumma anta sahibu fi safari wal khalifatu fil ahli wal mal, Allahumma yassir alaina safarana watwi anna bu'da. Safari za kawaida, lakini hizi huwa tunaenda tunarudi, lakini safari hii aliyeondoka harudi tena.
Mimi nina salamu za mashekhe wa bara kule na Waislamu wote kwa ujumla, wamenipa salamu leo baada ya Ijumaa, nizifikishe kwako mzee wetu na nizifikishe kwa Mheshimiwa Rais pamoja na ndugu zangu wote ambao tumepatwa na msiba huu mkubwa. Salamu zinasema wao na wao wako pamoja katika msiba huu, na machungu mlionayo na wao na machungu hayo hayo, lakini kwa kuwa ni qadar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuwa hatuna jingine la kuongeza. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi na kwa niaba ya baraza na niaba ya Waislamu wa Tanzania tunakupa pole sana mzee wetu, tunakupa pole sana Mheshimiwa Rais.